Kuisoma Zaburi 32 ule mstari wa 5. Huu mstari unamaanisha ukiri.
Unamaanisha
Ukiri. Bwana Yesu asifiwe. Nao asema, nalikujulisha dhambi yangu.
Tulia hapo. Naona unafatisha. Anza moja.
Nalikujulisha dhambi yangu,
Sema ninakujulisha leo dhambi yangu.
wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema ni tayari kukiri maasi.
Rudia tena hapo.
Nalisema ni tayari kukiri maasi yangu kwa Bwana.
Rudia tena hilo hilo.
Nalisema ni tayari kukiri maasi yangu kwa Bwana.
Rudia tena hilo hilo.
Nalisema ni tayari kukiri maasi yangu kwa Bwana.
Rudia tena hilo hilo.
Nalisema ni tayari kukiri maasi yangu kwa Bwana.
Endelea.
Nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu.
Nawe unisamehe upotovu wa dhambi. Sema, nawe unisamehe upotovu wa dhambi yangu. Nawe unisamehe upotovu wa dhambi yangu. Nawe unisamehe upotovu wa dhambi yangu. Amen.
Amen.
Ni wakati wa kwenda kukiri. Uko tayari kukiri ya kwamba Bwana unirehemu mimi mkosefu, yawezekana nilikutenda dhambi, ndio maana haya yananikuta. E Bwana, naomba unisamehe leo dhambi yangu kwa kujua au kutokujua. Urehemu mimi na watoto wangu. Uko tayari kukiri au uko tayari kujihesabia haki wewe ni mwaminifu tu? Hapana. Tunaanza. Tunapomaliza haya tarehe 14 tuna maombi yapi? Kamata hapa. Kupakwa mafuta wapi? Kwenye nini? Jumapili tulilisoma hilo andiko, si ndio? Tukaliandaa. Asiye kuwepo naomba umuulize ambao kuwepo Jumapili, muulize aliyokuwepo. Hayo maombi yana maana gani? Atakufafanulia. Naomba watumishi, ninapokuwa natangaza ratiba, anzeni kuiimba na kuifafanua nyinyi. Sio mnakuwa mnatangaza ya kwenu tu na nyinyi. Ukifika kwa mafundisho ya kwako, eleza kile nilichokitangaza mimi. Na wewe kama una roho ya upendo utamweleza mtu huko ya kwamba twende, kuna maombi ya kupakwa mafuta utosini. Akasema ya kwamba walipopakwa mafuta ya utosini, hazina zao zilikombolewa na neema ya uongozi ikawaijilia. Makofi juu yako. Huu utosi una mambo mengi, sitaki kufafanua. Hiyo ni mada nyingine tutaianza. Naomba tuendelee na ratiba zetu. Yaani leo hata ukiona uje ukae hapa kwa mama askofu, mwambie mama nipishe tu, moyo umeniambia mimi nikae hapa, nitaomba vizuri. Mwambie katibu naomba nipishe, au utakuja utakaa hapo. Mwingine atakuja, hata ukifika ukakaa hapa. Sijui unanielewa? Nguo yako sio sana kuliko maombi unayoyafanya, kuliko hata vumbi likipita utaenda utafua, lakini maombi ni ya muhimu sana mbele za Bwana. Waombee rehema. Ulisikia kuna ndugu yako, kuna nani yako aliwaza kufanya mambo ya ovyo, aliwaza kujinyonga, aliwaza nini, alifanyeje? Hebu muombee rehema. Anakunywa mapombe, anakunywa nini, kuna mahali labda alipokosea. Kila mmoja ana njia zake za siri. Sijui unanielewa vizuri?
Unanielewa vizuri? Hey. Haya, mbona mwanze kusambaa? Asante mama, umeanza kuonyesha ishara. Tunaanza sasa. Yaani kila mmoja tu kivyake. Ukikaa huko, kaa kwenye ukuta kule. Mimi na shida. Chukua kiti nenda kwenye kona yako. Haya ni maombi ya kila mmoja. Ujikalie huko. Jikalie wapi? Sawa. Sawa sawa. Upande madhabahuni hapa. Tena rehema, sawa. Ni sawa tu. We upande hapa, sawa. Uombe maana ni madhabahu ya Bwana. Naomba mnitolee meza mweke pembeni. Watenda kazi. Bwana Yesu, tuko mbele zako. Tuko mbele ya hekalu lako. Tuko mbele yako tunalia. Tunalilia taifa letu. Tunalilia nchi yetu ya Tanzania. Baba, tunaomboleza kwa ajili ya watoto wetu. Tunaomboleza ni wapi tulipokosea. Yawezekana Baba tuliasi imani yako, tukashikamana na watu wa dunia hii, miungu isiyofaa. E Bwana, E Bwana, rehemu Bwana juu ya utumishi wangu. Rehemu Bwana juu ya wachungaji walioko ndani ya nchi ya Tanzania. Rehemu Bwana maaskofu walioko ndani ya nchi ya Tanzania. Irehemu Afrika. Irehemu viongozi na wahudumu wakubwa uliowainua, mitume uliowainua ndani ya nchi yetu, ndani ya Afrika. Bwana, hata kama kuna mahali walipokosea kwa kujua au kutokujua, Baba rehemu, kazi yako iendelee kusonga mbele. Rehemu Bwana madaktari ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Wazekana walikosea walipokuwa wanatibu wagonjwa. Yawezekana walikosea walipokuwa wanatibu wagonjwa. Yawezekana wengine wamekuwa sababu hata ya vifo kwa watu tuliowazika. E Bwana, naomba warehemu. E Yesu, naomba uwasamehe. Rehema zako zipite. Wewe unaonitazama, ambatana na mimi kuomba rehema. Mungu akurehemu uanze agano jipya. Mungu akurehemu uanze agano jipya. Mungu akurehemu uanze agano jipya. Angalia uwe mama na kutazama pale, naonyeshwa ulienda kwa waganga kabla hujawazaa watoto hao, ulienda kwa waganga. Leo watoto wanakusumbua, leo watoto wanakusumbua, leo watoto wanakusumbua. Rehema na zishuke, rehema na zishuke. Hilo agano uliloliweka, hilo agano uliloliweka kabla hujazaa watoto hao, kabla hujazaa watoto hao, ulikwenda kwa waganga, ulikwenda kwa waganga. Rehema zishuke kwako, rehema zishuke kwako. Ndio maana wamekuwa vuta bangi, ndio maana wamekuwa watu wa ajabu, ndio maana wamekuwa watu wa ovyo, ndio maana wamekuwa watu wa husuda, ndio maana wamekuwa watu wa ajabu. Rehema nazishusha kwako, rehema zishuke kwako, rehema zishuke kwako. Yesu, mrehemu kwenye nyumba yake, mrehemu kwenye kitanda alichokilala, mrehemu kwenye duka lake, mrehemu kwenye ofisi yake, mrehemu kwenye kiti kile anachonisikiliza, mrehemu, mrehemu, mrehemu. Angalia huyo mama, angalia huyo binti. Umekuwa ni wa kudanganya wanaume, umekuwa ni wa kupanga wanaume, umekuwa ni wa kupanga wanaume, umekuwa ni wa kuwadanganya wanaume. Leo angalia mambo yanayokusibu leo, angalia vitu vinavyokusibu leo, angalia mambo yanayokugeuka. Rehema za Mungu iza hapo, rehema za Mungu iza hapo, rehema za Mungu iza hapo.
Rehema za Mungu iza hapo, rehema za Mungu iza hapo. Angalia, ulishindwa kuwaonya watoto wako we mama. Angalia, ulishindwa kuwaonya watoto wako. Leo wamekugeukia, leo wanafanya mambo ya hovyo, leo wamekuwa vuta bangi. Ewe baba, ewe baba, ewe baba, ulifanya mambo ya hovyo mbele ya watoto wako, ulifanya mambo ya hovyo mbele ya watoto wako. Ulikuwa unavuta bangi mbele ya watoto wako, ulikuwa ukilewa mbele ya watoto wako, ulimfundisha mke wako kunywa pombe. Leo yeye amekuwa kuharibikiwa kuliko wewe baba. Angalia, angalia, haukumtii mchungaji wako alipokuwa anakuambia tulia, alipokuwa anakuambia tulia upate mme mwema, wewe ukawahi. Angalia leo unalia, angalia leo unalia, angalia leo unateseka, angalia leo unajuta, angalia leo unajuta. Rehema za Yesu, rehema za Yesu, rehema za Yesu zishuke ndani yako, zishuke ndani yako, zishuke ndani yako. Na kuona mama mmoja hapo umeweka dawa kwenye chakula kwa ajili ya kumlisha mme wako, kwa ajili ya kumlisha mme wako, na kuona kabisa, na kuona mahali hapo, na kuona mahali hapo. Kumbe baada ya hapo mambo yakazidi kuharibika. Leo rehema, rehema iwe juu yako, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuona mahali hapo, ninakuona ulipoketi, nakuona ulipoketi. Mungu ananionyesha na ananionyesha lilitokea tatizo kwako, likatokea tatizo kwenye ndoa yako, ukaenda kwa mganga wa kienyeji. Mungu ananionyesha ukajikuta umelala na mganga wa kienyeji, ukajikuta umeshiriki na mganga wa kienyeji. Unaniona mahali hapo, naonyeshwa mahali hapo, ninaonyeshwa mahali hapo. Toba zishuke ndani yako, toba zishuke ndani yako, toba zishuke ndani yako, toba zishuke ndani yako. Mwili wako utakasike kwa maombi ya rehema. Natakasa. Yule mganga alifunga agano na wewe, ndio maana mpaka leo unaota ndoto za ajabu, ndio maana mpaka leo unaota ndoto za ajabu, ndio maana mpaka leo hauna amani. Leo takasika, leo takasika, leo takasika kwa jina la Yesu Kristo hai. Takasika ewe binti, takasika ewe baba, takasika ewe mama, takasika ewe baba, takasika ewe baba, kwa jina la Yesu Kristo hai. Naonyeshwa pale, naonyeshwa ewe baba, ulienda kwa ajili, naona ulienda kwa mganga wa kienyeji ili kulinda hiyo fedha, ili hiyo fedha yako ikae. Mwisho wa siku fedha imekuwa inapuputika, mambo yameharibika. Rehema za kimungu zishuke na kupatanisha na agano jipya la rehema, agano la rehema, agano la rehema, agano la rehema. Pokea agano la rehema kwa jina la Yesu Kristo hai. Mungu akusaidie, Mungu akupe neema, Mungu akupe neema, Mungu akupe neema, Mungu akupe neema kwa jina la Yesu Kristo hai. Mungu akusaidie unaonisikiliza, unaonifuatilia, unaonitazama. Mungu akurehemu uliyeko hapa hekaluni, Mungu akurehemu ulioko mikoani, Mungu akurehemu ulioko nchi za nje, Mungu akurehemu kwa jina la Yesu Kristo hai. Mungu aweke haki kwako katika ushindi, akutetee machozi uliyoyashusha. Baba, leo umelia, nimeona machozi yako. Mungu ameona machozi yako, mapito uliyopitia. Baba, Mungu ayaone machozi yako, ayaone machozi yako. Nimeyaona machozi na rehema zako, rehema na rehema zishuke kwako kwa jina la Yesu.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.